UtabiriWaNyota yako leo Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya nguvu na msukumo mpya wa kuanza mambo kwa ari kubwa. Katika kazi siku hii ya leo, unapata nafasi ya kuonyesha ubunifu wako kazini, usiogope kutoa maoni mapya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yanakuwa na msisimko, unaweza kufurahia uhusiano uliopo au kuanza safari mpya ya kimapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zinaimarika kupitia miradi midogo midogo, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kunyoosha mwili kupunguza msongo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahitaji subira na umakini kabla ya kufanya maamuzi. Katika kazi siku hii ya leo, wenzako wanakuhitaji zaidi, jenga mshikamano na usaidizi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utulivu na mawasiliano mazuri yanaleta uhusiano wenye afya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unapangilia matumizi vizuri, uwekezaji mdogo unaweza kuleta tija. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako iko sawa, zingatia lishe bora. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mvinje, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:30 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako yako wazi na mawasiliano yatakuletea mafanikio. Katika kazi siku hii ya leo, fursa za mafunzo au ushauri mpya zinakufungukia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku ya kushauriana na mwenzi wako kuhusu malengo yenu ya baadaye. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato madogo madogo yanaingia, lakini epuka madeni. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako ya akili inahitaji muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni udi, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12:45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujihusisha na familia na wale unaowapenda. Katika kazi siku hii ya leo, usisite kuomba msaada kazini, msaada utakuwepo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, furahia ukaribu na mwenzi wako, upendo unakuwa zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha ni za wastani, epuka kuharamia watu bila mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya hisia inahitaji utulivu na kutulia nyumbani. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mwarobaini, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:20 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, Hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu zako za uongozi zinakufanya uonekane na kuheshimika. Katika kazi siku hii ya leo, unapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wako wa kusimamia mambo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku ya furaha kwa wapenzi, zawadi ndogo inaleta joto la mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zinakuja kwa njia ya ubunifu wako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya mwili ni imara, ongeza mazoezi ya nguvu. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mshubiri, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako ya kupanga mambo inaleta ufanisi mkubwa. Katika kazi siku hii ya leo, unashughulikia miradi midogo kwa uangalifu na unafanikiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hakikisha unatoa muda wa kutosha kwa mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bajeti yako iko sawa, lakini angalia matumizi yasiyo na maana. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ni nzuri, epuka msongo wa kazi nyingi. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni sandalwood, manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9:50 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya maelewano, upatanisho na urafiki. Katika kazi siku hii ya leo, unapata msaada kutoka kwa washirika au wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wanashirikiana vizuri, kuna amani na furaha. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwezekano wa kupata msaada wa kifedha kutoka kwa rafiki upo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya inaboreka ukiweka kipaumbele kwenye mapumziko. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni rose, manukato ni cherry blossom. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:25 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kufichua siri na kuelewa mambo kwa undani. Katika kazi siku hii ya leo, changamoto ndogo kazini zitakufundisha uvumilivu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia za mapenzi zinakuwa kali zaidi. Uwe mwangalifu na wivu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zinakuja taratibu kupitia juhudi zako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako iko imara, zingatia usingizi wa kutosha. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni oudi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:10 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako wa kutafuta maarifa na safari unakuletea furaha. Katika kazi siku hii ya leo, fursa za safari au mafunzo zinaibuka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anakutia moyo kutimiza ndoto zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha zinaweza kuongezeka kupitia biashara za mtandaoni. Upande wa kiafya siku hii ya leo, Afya ni njema, jitahidi kutembea zaidi. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni mdarasini, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:40 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Bidii zako za muda mrefu zinaanza kuonyesha matunda. Katika kazi siku hii ya leo, leo unapata heshima kutokana na nidhamu yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wanakubaliana zaidi kuhusu malengo yao ya maisha. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato yako yanaimarika kwa juhudi zako binafsi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ni nzuri, lakini epuka kazi kupita kiasi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni partial, manukato ni sandalwood na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:35 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu wako unavutia watu wengi leo. Katika kazi siku hii ya leo, unapata nafasi ya kushirikiana kwenye mradi wa kiubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kuwasiliana na mpenzi wako kwa uhalisia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato kupitia mitandao au teknolojia yanaongezeka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya akili ni bora ukiwa na marafiki. Rangi ya bahati ni bluu ang'avu, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni eucalyptus, manukato ni ocean breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako zinakupa mwongozo muhimu leo. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako unakufanya utoe mawazo yenye thamani. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na mwenzi wako unakuwa kwa huruma na upole. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna faida ndogo kutoka kwa ujuzi wako wa sanaa au uandishi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako inahitaji maji mengi na kupumzika. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni frankincense, manukato ni lotus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7:10 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.